Naitwa Rehema Hamisi Papilo, natokea kijiji cha Tulo, kitongoji cha Vundumu, kata ya Mvua. Nashukuru sana kupata maji, tumeepuka na vitu vingi, baadhi kwamba tumeepuka kukamatwa na mamba mtoni na malazi. Maji mto tulikuwa tunatumia sio sahihi, ni machafu, tumeepuka na ugonjwa malazi tofauti. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zanguni, tuletea hiki kisima cha maji au bomba la maji, tunashukuru sana, asanteni.
Jina anaitwa Siaba Omari Diha, mwenyekiti kitongoji Vundumu. Shukrani na furaha kubwa kwa haya mliotutendea, kutuletea kisima. Sasa tunaanza kutumia maji kwa moyo mmoja. Tulikuwa tunaisha sana na mamba mtoni, lakini kwa taratibu zenu na misaada yenu, shukrani kubwa.
Mimi cha kwanza kama mwenyekiti wa kijiji nishukuru sana wenzetu waliotukumbuka kwa mradi huu wa kutuletea maji katika kijiji cha Tulo. Kweli tulikuwa na shida kubwa sana. Shida yetu, mto tunaotumia hauko salama, maji hayatibiwi, tunakunywa maji ambayo yasitibika, watu wanapata maradhi mbalimbali, vipindupindu na mengineyo. Lakini vile vile kwenye mto huo tuna hatari kubwa sana, mamba wanatusumbua, kwamba kipindi cha masika vijana wengi wakienda, watoto wadogo na kina mama huwa wanashikwa na mamba. Tunapata matukio mbalimbali ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini kwa kuwa wenzetu leo wametukumbuka na kutuanzishia mradi huu wa kisima, tunashukuru sana, hongereni sana. Ila langu ni moja, msaada tumeupata, tunaushukuru, hata kidogo natakiwa ushukuru, lakini bado kijiji ni kikubwa sana, kina vitongoji vitano, wananchi tunakaa zaidi ya 400 na pointi. Tunaomba kama linawezekana basi mtafute tena kuangalia angalia, inawezekana tukapata sehemu nyingine ikatusaidia tukaongezewa bomba ili wananchi wapate kufarijika na maji yenu na msaada wenu.
Sisi kama kijiji cha Tulo tunashukuru kwa huu mradi kwa sababu umeturahisishia wananchi wetu kwenda mtoni, kwa sababu walikuwa wanapata shida kwenda kuchota maji kule mtoni kutokana na athari zinazopatikana pale mtoni. Lakini ombi letu kwa hawa wawezeshaji wa huu mradi watuongezee zaidi na zaidi visima vingine. Tutawashukuru kwa sababu kaya tunazo nyingi kama 493, lakini kwenye kijiji kizima bomba ndo hili ambalo tumebahatika kulipata. Mungu ni mwema, tunaamini tutapata zaidi na zaidi. Tutaendelea kuwahamasisha wananchi wetu watumie maji haya kuliko kwenda mtoni kukutana na matatizo mbalimbali. Tunasema asante sana, karibuni sana kijiji cha Tulo. Bado tunawapenda na tunawahitaji sana sana, kwa sababu tunajua maji ni uhai. Kwa majina yangu naitwa Margaret Ernest Ngonyani, ndo mtendaji wa kijiji cha Tulo.